Ebara, mambo vipi? Leo ni TP Mazembe dhidi ya wananchi Young Africans. Kwa upande wetu kikosi cha Yanga ambacho kinaweza kuanza dhidi ya TP Mazembe tumetabiri kwa uzuri kweli kweli. Huu ni utabiri ambapo leo nitakupitisha kwa sababu kwa nini iwe hivyo katika mchezo huu wa leo. Ebana, kimsingi golini Djigui Diarra, mabeki wa kushoto ni Kibwana Shomari, kulia Yao Kouassi, mabeki wa kati Bacca na Job Aucho na Mudathir Yahya kama viungo, mbele yao Chama, kushoto Max, kulia Pacome ambao watakuwa kiswitch, mbele Clement Mzize kama namba 9. Kwa nini kikosi hiki ebana? Kwanza Kibwana anaanza badala ya Kibabage, kwani sio mechi ya kuwa wazi sana hii kila wakati. Kwa hiyo ni heri Kibwana akianza kwa sababu atakuwa katika mambo ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Kama Job amepona basi aanze pamoja na Ibrahim Bacca leo, bila shaka pacha yao ni njema sana. Mzize pia ambaye tumemwona amepona basi aanze mbele pale ambapo Mazembe hawatakuwa huru kuanzia nyuma, kwani Mzize ni mzuri sana kwenye kwanza kwenye kufanya pressing, lakini pia kuzuia. Kwa hiyo kama yuko fiti 100% basi aingie kwa maana kama hayuko fiti 100% basi aingie mapema kipindi cha pili kuchukua nafasi ya mshambuliaji ambaye ataanza, ambapo probably anaweza akawa ni Prince Dube ama Musonda ambaye anaweza akacheza kama akitokea pembeni. Clatous Chota Chama, huyu ni mwamba, hii ni brain ya CAF Champions League. Basi mechi hii ambayo inahitaji akili kubwa ambayo sio flop, Chama hajashuka kiwango, kwa akianza na mshambuliaji mbele na pembeni watu wanaokimbia, tunaweza tukaona ubora wake leo na ufanisi wake kwa uzuri. Pacome Max, basi hawa wanaweza wakawa wanakimbia pembeni na kurudi nyuma, wakati mwingine wanaingia ndani kuongeza idadi ya viungo, hasa hasa pale ambapo timu inakuwa inashambuliwa na wakati wa kuanzisha mashambulizi, alafu anatawanyika kwenda kupokea mipira pembeni. Aucho bila shaka tumemwona bana, yuko vizuri kwa picha. Basi leo aanze na Mudathir Yahya ambapo atatengeneza pivot, lakini timu pia itakuwa na interval nzuri kwenye eneo la viungo kuanzia nyuma kuja eneo la kiungo, wazuiaji, kiungo wazuiaji na box to box, then kwenda kwa ushambuliaji na mawinga. Timu itakuwa na interval nzuri kwa sababu Mudathiri ni mtu wa kukaa kidogo mbele kama kuna kiungo wa kuzuia. Kwa hiyo atatengeneza interval ya kuwafanya hata washambuliaji wakae mbele ili wakae kwenye eneo sahihi wakati timu inapokuwa inashambulia na mipira iwafikie, basi huenda tukaona chochote. Diarra mara mwisho alionekana kama anaumwa. Pengine huenda wengi hatukulijua hili, lakini hata wapinzani pia MC Alger huenda hawakujua pengine. Hakucheza ule mchezo wake wa kisasa ambao ni wa kuchezesha pasi, sweeping na nini, kwa alikaa sana golini. Leo anahitajika afanye tabia yake kuchezesha mpira. Wasiwasi ni kama bado ana lile tatizo la sirisiri, ndo Yanga inaweza ikawa haipo comfortable ikiwa na mipira eneo la nyuma. Wachezaji kama Faridi Musa, Aziz Ki, Chadrack Boka kama amepona na wengine kama kina Duke Abuya, Salum Abubakar Sure Boy na watu wengine, basi muda wote wanaweza kuchukua nafasi kipindi cha pili. Kennedy Musonda pia kama hataanza kipindi cha kwanza kuzuri vile. Huu ni utabiri wetu wa kikosi. Je, umeona nini katika kikosi hiki? Basi tunaweza kushare mawazo hapo chini ya comment, sio kikosi rasmi.